Haya, tumerejea tena katika ngwe ya pili na ya mwisho, Kilindi na Mkinga, si ndio eh? Kilindi na Mkinga. Kilindi na Mkinga. Mkinga alicheza jana vile na leo anacheza tena. Ndio mambo, ndio ratiba tena hiyo na bana bana. Kilindi na Mkinga, wakati Mkinga na pointi 11, Kilindi na pointi 12. Kilindi anashika nafasi ya pili akiwa na michezo mitatu. Kilindi na Mkinga ni mchezo wa 4-4. Mchezo wa 4 kila upande. Naomba wasalimie, lakini jamaa tuwape vigezo na masharti. Tumeweka karatasi na kalamu hapo ili kuepusha baadhi ya vitu. Kapteni anapojibu swali hairuhusiwi we mwingine kumnong'oneza. Ukimnong'oneza itapelekea swali hilo kulikosa. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba kama mnanong'onezana iwe ndani ya sekunde 10 tulizowapa. Kwa ndio maana tunawekea kalamu na karatasi ili mpate kuandika humo. Lakini kapteni anapojibu tunaomba mwingine yeyote asinong'one. Yaani sisi tupo tayari kumsubiria kapteni agwae gwaya kwame kwame we, lakini ajibu mwenyewe. Ukimnong'oneza tu swali hilo mlikosa moja kwa moja hata kama mtakuwa mmelipata. Naomba hii kanuni isisahaulike sana kwamba anapojibu kapteni hairuhusiwi we mwingine kumwambia chochote kapteni wako, hata kama anakosea. Kaa kimya, ila katika sekunde 10 ndipo sehemu ya nyie kujadili na kuandika katika hiyo karatasi na kalamu tumewapa hapo ili muandike. Kwa hiyo majadiliano yenu yafanyike ndani ya sekunde 10 hapo muandike na nini. Kikapteni anapoanza kujibu utakiwa nyote mukae kimya, mukae sukutu. Hamna mwangalie tu kapteni. Na ili usimnongoneze kama swali unaona kapteni anakosea hapa, afu alijua, bora uangalie chini tu. Maana ukimnongoneza swali hilo utakuwa umelikosa. Alafu unaweza kusema sisi tumekutendea vibaya, lakini ni kanuni tumeziweka na zipo katika fomu kwamba anapojibu kapteni haitakiwi mwingine yeyote kumnongoneza kapteni. Ukimnongoneza itapelekea hali hiyo kulikosa swali hilo hata kama mtakuwa mumelipata. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba tu makini sana kwa hii kanuni. Ile imetokezea hapa kwa Handeni, wakati anajibu mwenzake akamnongoneza. Kwa hiyo akajibu sahihi, lakini swali amelikosa kwa kanuni kwamba amenongonezwa ama ameambiwa hali ya kuwa alikuwa yeye anajibu. Kwa hiyo itakiwa mwenzake akae kimya mwenyewe apambane na swali lake. Kwa hiyo wakakosa swali kwa kanuni hiyo. Na pengine watu huenda kama wanajiuliza mbona amekosa alikuwa amepata. Kanuni amekosa kwa kanuni kwamba wakati kapteni anajibu mwenzake akamwambia tena, hairuhusiwi. Na hiyo haina rufaa. Naomba pia tuweke sawa, haina pia rufaa. Yaani kwa hivyo kwa swali hilo imepelekea kulikosa kwa ujumla. Sasa ili kuepusha haya tumeweka kalamu na karatasi. Ili maana kapteni sio kama anajua yote. Kama wewe unajua unamwandikia kapteni wako hapo anaona anajimwaya mwaya. Sawa eh? Kwa hiyo tutumieni vizuri kalamu na karatasi kuliko kunong'onezana, hali itakayopelekea kukosa swali. Nadhani nimefahamika vizuri. Tuanze hapo. Tuanze kati ya Kilindi na Mkinga. Wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuhu.
Rahma Abubakar, timu Mkinga.
Rahma Abubakar, timu Mkinga.
Assalamu alaikum warahmatullah. Seif Minhaj, Team Kilindi.
Wa alaikum salam. Saif Minhaj, timu Kilindi. Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Team Judge.
Team Judge.
Swali la kwanza kwa timu Mkinga
Swali la kwanza timu Mkinga.
linasema hivi: sura gani ya kwanza iliyotaja jina la Nabii Saleh alayhi salam?
Sekunde ni 10, 2, 4, 6, 8.
Suratul A'raf.
Suratul A'raf.
Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Haya, namna hiyo.
Allah barik. Timu Kilindi, swali lao la kwanza linasema hivi: bainisha mirathi hii: mke, ndugu wa kiume, dada kwa baba.
Bainisha mirathi hii, Mke, ndugu wa kiume, dada kwa baba. Sekunde 10, 2 sekunde.
Namuidhinisha Sheikh Osama.
Osama, mtaalamu wa mirathi kwa upande wa Kilindi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mke anapata rubu, ndugu wa kiume anapata aswaba, dada kwa baba hapati kitu.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki, Allah bariki, Allah bariki, mambo hayo.
Swali la pili Mkinga
Swali la pili Mkinga.
linasema hivi: taja jina la mtawala
Aha. Taja jina la mtawala
wa nchi ya Ufat, Ethiopia ya sasa.
ya nchi ya Ufat, Ethiopia ya sasa. Sekunde 10. 2, 4, 6, 8. Tunaomba jibu.
Muhammad bin Abi Barakat Al-Jibruti.
Sauti. Kapate? Sauti jamani, maana sijasikia pia vizuri.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Jitahidini sauti eh? Jitahidini sauti ili
Haya, swali la pili kwa upande wa Kilindi linasema hivi: taja maswahaba 7 waliokuwa maarufu kwa kusoma Quran.
Taja maswahaba 7 waliokuwa maarufu kwa kusoma Qur'ani. Sekunde 10.
Najibu.
Tuanze tu.
Ubaya bin Qab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Muttalib, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Darda, Abdullah bin Mas'ud na Zaid bin Thabit.
Eh? Ah.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Ali bin Abi Talib, sawa, Abi Muttalib, sawa.
Kasema Abina Muttalib.
Ubay bin Ka'b na sio Ubayya. Ha? Meridhika na hilo? Eh? Lafudhi tu hizo eh?
مر ومر 11 شهر ومثلك لا والله ما مر. استنى.
Aha. Twende.
Swali la tatu kwa timu Mkinga
Swali la tatu Mkinga.
linasema hivi: ni kipi kiasi au kiwango cha uvutaji wa mada yenye kutengana?
Sekunde 10. 2, 4, 6, 8. Tunaomba jibu. Tunaomba jibu.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Haya, ikiwa halipo hilo, wape ili waone hapo wamekosea wapi. Tunakwenda wapi? Mkinga eh?
Kilindi.
Kilindi, Team Mkinga tena.
Kilindi.
Tumetoka Mkinga tunakwenda Kilindi eh? Sawa. Kilindi ndivyo.
Linasema hivi, swali lao la tatu hilo: kwa nini imeitwa mada ya kimaumbile?
Kwa nini imeitwa mada ya kimaumbile? Sekunde 10, 4, 6, 8. Tunaomba jibu.
Namuizinisha Alawi.
Alawi, umeidhinishwa.
Kwa sababu yule mtu ambaye mwenye tabia iliyosalimika hawezi kuivuta mada hiyo zaidi ya kiwango chake na wala hawezi kupunguza kiwango chake hicho.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki. Haya, mambo hayo.
Swali la nne, Mkinga huko. Mkinga linasema hivi: ni nini maana ya mada yenye kutengana?
Ndivyo. Aha. Ni nini maana ya mada yenye kutengana? Sekunde 10, 2, 4, 6, 8. Tunaomba jibu.
Namuizinisha Saida.
Saida, Saida umeidhinishwa. Nimewekewa maiki. Nikupe maua eh?
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Natoa jeusi. Haya. Haya. Kazi hiyo.
Swali la nne Kilindi,
Swali la 4 Kilindi.
Suratun Nisa inajulikanwa pia kama.
Suratu Nisa inajulikana pia kama sekunde 10, 2.
Nisail Kubra.
Sasa hivi kwa makini anajibu vizuri.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Swali la mwisho kwa Mkinga linaamba hivi: kisiwa cha Pate kilichopo Lamu, Kenya, kinasemekanwa kiliasisiwa na wahamiaji kutoka Oman waliokimbia vurugu za askari wa utawala wa Abdul Malik bin Marwani.
Mkinga.
Ulikuwa ni mwaka gani?
Sekunde 10, 4 zimetoweka.
Rudia swali.
Kisiwa cha Pate kilichopo Lamu nchini Kenya kinasemekanwa kiliasisiwa na wahamiaji kutoka Oman waliokimbia vurugu za askari wa utawala wa Abdul Malik bin Marwani. Ulikuwa ni mwaka gani huo?
Sekunde 10, 4, 8.
Mwaka wa 10 miladia.
Mwaka wa 10 miladia. Naona Sheikh Osama kidogo ameshtuka.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Naona Osama kidogo kama ameshtuka hivi.
Kilindi, swali la mwisho. Ni haramu kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake kumfanyia moja ya mambo matatu. Je, ni mambo gani hayo?
Sekunde 10.
Damuhu wa maluhu wa irdhuhu.
الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك.
Aha. Tunakwenda wapi?
Yameisha.
Yameisha? Haya, nipeni kwanza dakika 2 hapo. Alafu narudi kwenu. Haya, Shabibu, nipe matokeo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Tulikuwa na Team Kilindi pamoja na Team Mkinga. Ama kwa upande wa Kilindi, katika maswali matano waliweza kuulizwa, waliweza kupata maswali manne na kukosa swali moja.
Ndio.
Ama kwa upande wa Mkinga, katika maswali matano walioulizwa walipata mawili na kukosa maswali matatu.
Ndio hivyo. Msimamo unasema Kilindi anaongoza msimamo, ana michezo 4 pointi 16. Handeni iko nafasi ya pili michezo 3 pointi 14. Mkinga anashika nafasi ya tatu michezo 4 pointi 13. Lushoto anashika nafasi ya 4 michezo 3 pointi 11. Muheza anashika nafasi ya 5 michezo 3 pointi 9. Kisha nafasi ya 6, 7 na 8 wamefungana Tanga mjini, Korogwe, Pangani ambao wana pointi 7-7, michezo pia wako sawa mitatu mitatu. Kumbuka tunataka timu 4 pekee ambao tunaenda nazo nusu finali. Upo Shabibu.
Naam.
Tupokee simu 4 kwa haraka haraka. Shabibu, msikilize huyu hapa katika laini.
Naam, katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu.
Naam, napenda kuwapongeza timu Kilindi kwa mashindano wanayoshiriki na Allah waongoze.
Amin.
Shukran sana.
Huyu hapa mwingine Shabibu.
Naam, katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na Abu Nuhaila, napatikana Lugha.
Naam, karibu.
Shukran. Mimi niwapongeze, mashallah, timu wameshiriki vizuri na waliopata niwape pongezi sana na waliokosa niwape pole, lakini mpaka sasa bila shaka tuanza kupata ile picha sasa ya kuelekea kwenye nusu fainali na fainali yenyewe. Inshallah Allah awezeshe.
Asante sana. Katika laini, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya wasikilizaji, Rajab Rashid Abu Faisal kutoka kwa Kaheza Takaturi kwa maeneo Majengo. Jana kwa kweli timu ile imefanya vizuri, kwa sababu tunapoingiza timu uwanjani lazima tupate mshindi, na sio kubali kushindwa, sio mshindani, lazima tuwapongeze wote, mfanya vizuri. Pia mimi timu Lushoto.
Asante sana Abu Faizat kutoka hapo ulipo. Ustadhi Othmani, tafadhali msikilize huyu hapa katika laini.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakatuh. Yusuf Singano kutoka Mbogweni.
Naam, karibu.
Nawapongeza timu Kilindi, nawaombea heri wafike fainali.
Asante, yeye amewapongeza timu Kilindi. Mwingine huyu hapa Ustadhi Othmani, msikilize huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Sauti nani kutoka wapi?
Hello.
Haya, huyu naona kama hajawa tayari kuzungumza. Wacha tumweke pending, umsikilize huyu hapa kwa haraka haraka. Si mmoja wa mwisho. Huyu hapa Ustadhi Othmani, katoweka naye.
Assalamu alaikum.
Ngoja ametoweka. Twende hapa upande wa pili, huyu hapa. Huyu hapo
Assalamu alaikum.
katika laini. Basi tuhitimishe hapo. Tuhitimishe hapo. Makapteni wazungumze huko. Makapteni wazungumze. Ustadh Othmani, makapteni wazungumze.
Zungumzeni au leo mtaki zungumza leo?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Seif Minhaj, Team Kilindi.
Alaikum.
She swali tuliokosa hili. Shemu, fanyeni haki yetu. Afu isitoshe
Aha.
Kuna wengine lafudhi zao kama hivyo yani.
Lakini naomba kuna tofauti baina Abu Talib na Abu Muttalib, si ndio Ustadh Uthman?
Ndio.
Ni watu wawili tofauti.
Ngoja tumsikilizishe aridhike. Unajua uzuri tuko nayo hapa, yaani kile ambacho umekizungumza tuna uwezo ukakisikiliza hapa hapa. Sawa? Amesema Abu Muttalib.
Muttalib.
Na jibu ni Abu ni Ali
Talib. Ali bin Abi Talib.
Abi Talib na sio Muttalib. Haya, dakika 2 nipe. Aha. Sasa tunawasikilizisha. So nyinyi tunawasikilizaji pia kwa wasikie. Sawa eh? Ili tujue tulikosea ni sisi jaji wetu ama ninyi mmekosea. Naomba ile jibu lenu mliweke hadhir lionekane. Sawa eh? Haya, tunakwenda kusikiliza kile ambacho mlikijibu.
Upande wa Kilindi linasema hivi: taja maswahaba 7 waliokuwa maarufu kwa kusoma Quran.
Taja maswahaba 7 waliokuwa maarufu kwa kusoma Qur'ani. Sekunde 10.
Najibu.
Tuanze tu.
Ubaya bin Qab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Muttalib, Abu Musa al-Ash'ari,
Hapo Ali.
Abu Musa,
Qur'ani sekunde 10.
Ubaya bin Qab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Muttalib, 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 Abu Musa al-Ash'ari, Abu Darda, Abdullah bin Mas'ud, na Zaid, Ali bin Abi Muttalib, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Darda, Abdullah bin Mas'ud na Zaid bin Thabit.
Sauti sio kwake.
Aha. Naam. Naam. Tumekosea sisi au umekosea wewe?
Ongea, ongea.
Ali bin Abi Muttalib, Ali bin Abi Muttalib, Ali bin Abi Muttalib, Ali bin Abi Muttalib, Ali bin Abi Muttalib.
Sheikh Usama anasemaje Sheikh Usama?
Naam.
She, tosha. Tosha. Na sisi tunasema alhamdulillah.
Wajua iko hivi. Iko hivi kwa sababu ukasema kwamba kuna matamshi. Hilo tulijua. Kwa mfano, wewe mtu wa mwanzo aliyemtaja Ubay bin Ka'b. Sawa.
Ngoja tumsikilizishe pia.
Kwa upande wa Kilindi lina maswahaba 7 waliokuwa maarufu
Ngoja tumsikilizishe pia. Tumsikilizishe pia. Tuanze tu.
Ubaya bin Qab, bin Qab, bin Qab, bin Qab, bin Qab,
Anatamkwa vipi?
kwa kaf kubwa, bin ka,
Yeye katamkaje?
kwa qaf.
bin Qab, bin Qab, bin Qab,
Hata hivyo yani Ubay.
Ubaya bin Qab, Ubaya bin Qab, Ubaya bin Qab.
Usikie?
Kasema Ubaya bin Qab badala ya Ubayi sema Ubaya, si ndio?
Laiti angalisema Aliyu bin Abi Talib, tungesema kwamba ni tofauti ya matamshi, tungempa. Sawa?
Kaongeza mimu tu.
Lakini kataja jina jingine. Yani Talib na Muttalib ni majina mawili tofauti.
Watu wawili tofauti.
Sawa?
Tumefahamiana eh? Talib na Muttalib. Vipi hapo? Safi eh? Bado mko vizuri lakini mnaongoza, mna pointi 16. Haya, jamani, ndo changamoto hizo, na uzuri sisi mambo yote yapo hapa. Hata msikilizaji pia umesikia eh? But Talib anasema mu Talib. Sawa bwana. Tumehitimisha safari kwa siku ya leo. Nadhani wameridhika sasa. Au bado?
36 tayari dakika zimetoweka tangu ilipotimu saa 6 ya je, Mkinga aona nini huko? Handeni pia alitaka kukata rufaa, lakini rufaa ya Handeni si ya kusikiliza kama hivi, ni ya kuambiwa. Unajua ukishaambiwa bwana, na kwa swali umelikosa moja kwa moja. Sheikh Habibu, una lipi la kumalizia?
Naam, la kumalizia napenda kuwakumbusha washiriki kanuni lazima mtu azifuate.
Uzifuate.
Umeona, kwa mfano timu Handeni ile kumnong'oneza tu tena neno moja make ni au basi limefanya kumkosesha maksili. Kwa hiyo kanuni zizingatiwe na ndugu zetu wa Kilindi pia wakati wakihifadhi waangalie na jinsi ukiliona tabu basi rudi kwenye Kiarabu utaliona pale, kwa sababu ni tofauti, ni kutia mim tu ndio swali kalikosa.
Matina kutamka. Basi sawa, kwa niaba tu ya crew nzima Mtanange, mimi ni Ibn Hafidhi. Jamani washiriki wote tunaomba kanuni zetu mzifuate sana, kwa sababu kweli tukifuata kanuni, na mara hii pia tutajitahidi sana kuwa wapole wapole. Kuwa wapole wapole. Kwa tujitahidini basi jamani hizi kanuni kuzifuata ili kuondosha hizi changamoto za hapa na pale. Pale ambapo sisi tumeteleza, kwa kuwa sisi ni wanadamu, na sisi pia mtusamehe kwa namna moja ama nyingine. Kwa niaba tu ya crew nzima kamati, mimi ni Ibn Hafidh. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka na natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nawe tukutane kesho panapo majaliwa kwake Allah tabaraka wa taala. Unaposema Tanga, Tanga ni kanzu.